Wewe wewe wewe, hapo hapo mnakaa sawa. Kwa hiyo hao muwaone wanafaa. Wale waliokuwa wanaonekana wanapinga ndio wale watakaotufanya tufanye makubwa, kwa sababu tutamuomba Mungu kwa njia ya Bikira Maria. Tunapofanikiwa ni kutokana na hayo. Hivi wewe mtakatifu ambao unataka kuwa mtakatifu kwa sababu unaishi na mtakatifu na ushiriki miba yake, ni utakatifu wa wapi huu? Uliwahi kusikia wa? Na ndio maana watakatifu wengine wakiona maumivu hayatoshi changamoto, walitafuta miba na misumari ili kusudi kulala, ili kusudi kuleta kabisa na mwili kuusumbua, kuhakikisha nafanya kazi. Sasa wewe umekaa tu, bora liende, hamna. Hivi hawa wabarikiwe sana na wanahitajika sana, ni wadau wakubwa waliosababisha Radio Maria kuwa na msuli mkubwa wa namna hii. Umepitia makubwa, lazima utakuja kuwa wa maana. Ukinyamazisha halafu unakuja tu na inakuwa bure. Kwa hiyo hao muwaone kabisa kuwa ni wadau wakubwa wa kufanikisha Radio Maria kwenda haraka na kuwa na nguvu ya namna hiyo, na mzidi kuwaombea, kwa sababu sasa hivi si wale tena, ni kitu kingine, na huenda wanatuongoza sasa kusimama imara na kutuongoza mahali kwa kwenda. Ndugu zangu, naomba hilo tuelewane. Nadhani hata mimi mwenyewe mungefika tu kipindi hicho, lakini sikuwa kwenye nafasi hiyo, sijui ningesita sita kidogo. Maana hata mwanzilishi mwenyewe kuna mahala nasema aisi, nilikuwa sasa yani sina uhakika nitafanya nini kwa hapa, nakipenda kitu lakini sasa itakuwaje wanaponiambia kama sio mali ya jimbo, na watu hawa sasa wanaojua ni mali ya jimbo nitawaambia nini? Alikuwa anahangaika. Ndugu zangu wapendwa, miaka 25 kumbe ni mingi. Leo hii tunasoma kama historia, lakini historia itatujenga, tutaendelea vizuri. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyosema, shida, matatizo, tabu, upinzani, ubaridi uliokuwapo katika kipindi hicho, basi tuendelee tu kuona kama ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu ili kutukomaza na sisi. Na ndio maana Mungu aliwapeleka Waisraeli, walikuwa utumwani Misri, kwani angewapeleka? Si walitaka wapate cha moto mpaka miaka 40 ile kufika kule, wamekomaa kweli kwa kila kitu, lazima kupitia tu hayo. Na Kristo mwenyewe baadaye atatufundisha, anapitia mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa hiyo kila kitu kisitukwamishe tamaa katika kuona kuwa ni kigumu. Ukiona kuwa ni kigumu kinaleta nani kabisa, kazana, hapo ndio unasema pana asali. Maisha ya ndoa ni magumu. Magumu. Unatafuta lele mama ya wapi? Ndio ni magumu ili kusudi na wewe uwe mgumu. Ndugu zangu, ni miaka 25 ya utume wa Radio Maria nchini Tanzania. Tukio la maadhimisho yetu ya redio ya leo ya jubilei ya miaka 25 ya utume wa Radio Maria Tanzania ni sawa na tendo alilolifanya Msamaria mwema kurudi na kumshukuru Yesu Kristo aliyemponya kutoka ugonjwa wake wa ukoma. Yesu amekuwa na mawili ya kusema. Watu 10 walitakaswa, sivyo? Ameuliza. Wale 9, yaani kenda, wako wapi? Idadi ya wale ambao hawakurudi kutoa shukurani ni kubwa mno, 9. Ni wengi tunaotendewa mema ndugu zangu na Yesu, lakini wanaorudi kutoa shukurani kwake na walio waaminifu kwake ni wachache sana.
Wale tisa hawakurudi kutoa shukurani, na sio kwamba kama wanavyotaka kueleza wengine wataalamu kuwa walichelewa kurudi sababu walikwenda kumuona kuhani na yule Msamaria alirudia njiani kwenda kumshukuru. Hapana, hawajarudi mpaka leo. Wale jamaa hawajarudi. Kitendo cha kukosa shukurani hakistahili kumpata mtetezi. Miili ya wote 10 ilipona, lakini yule Msamaria mwema kwa tendo lake la kumtukuza Mungu, kumtukuza Mungu kwa kurudi kwa Yesu Kristo kusema asante, alipona rohoni mwake pia. Ndiyo tofauti. Uhusiano wake na Mungu ulizidi. Tunawashukuru sana makao makuu Radio Tanzania. Wengine walikuwa wanajiuliza, hivi hawa jamaa walienda wapi? Hawa tisa? Kama tunasema kuwa wala hawakuchelewa kutoka kwa kwenda kujionyesha kwa kuhani, kwa kuhani walikuwa wapi? Ndugu zangu wapendwa, basi sisi tunawashukuru sana makao makuu Radio Tanzania, Radio Maria, tafadhali Radio Maria Tanzania kwa kupasua changamoto iliyopo ya sasa ya korona. Nyinyi kutoka makao makuu hamkuiona changamoto ya korona. Changamoto ya korona haikuwapa kisingizio cha kuahirisha kuadhimisha miaka 25 ya utume wa Radio Maria Tanzania. Mmefanya hivyo. Inawezekana wenyeji sisi tulikuwa tunaona bila kasherehe panakuwa pabaridi zaidi. Leo mmefika tarehe 26 mwezi wa 4 2021, ni miaka 25 kamili, yani mmefika penye nani yenyewe. Labda tusingefanya maadhimisho haya, labda tungefanana na wale tisa au kenda, yani wale Wayahudi ambao hawakurudi kutoa asante. Yani leo ingepita siku hii bila kufanya chochote, tungetofautiana namna gani na wale jamaa? Inaonekana ndugu zangu, ugonjwa wa ukoma uliwaunganisha Wayahudi na Msamaria. Hawa hawakupikika chungu kimoja kamwe, ila tumeona katika tendo hili kumbe wanapikika chungu kimoja kwa sababu wote wana ukoma. Kwa hiyo ukoma umewaunganisha, ukoma umewaunganisha, uzima umewatenganisha Wayahudi na Wasamaria. Baada ya kupona, wakiwa njiani, inaonekana Wayahudi walienda zao. Tumesema kuwa hawakwenda wapi, ila hawakurudi. Wengine wanafikiri labda walienda kujipongeza hawa jamaa, kwa sababu akiwa mkoma alizuiliwa kwenda mahala pa ibada popote, for social gathering, no, hakuna.
Penye mkusanyiko wote, hata ingekuwa kilabuni, huyu hatakiwi kabisa, afadhali asogee karibu na sinagogi, labda kidogo watamfukuza kwa mbali, kuliko mahala ambapo pana kasherehe sherehe wanapoburudika watu alafu waone mkoma. Haikuruhusiwa. Na ndio maana mkoma hata njiani anapopita, kama haoni mtu yoyote, lazima alie kwa nguvu, nina ukoma, yani kusudi kaa pembeni asije akakuambukiza. Na lazima ufanye hivi ili kusudi wazima wasikusogelee. Lakini katika tukio hili hawa Wayahudi inaonekana walikuwa wengi, 9 wana ukoma, lakini Msamaria alikuwa ni moja tu katika hawa. Ndugu zangu, tunajifunza nini hapa? Ndugu zangu, matukio ya sherehe hututenga zaidi kuliko matukio yasiyo ya sherehe, kama misiba, majanga na vitu vingine. Sijui wewe kama umekwisha pata kadi ya kualikwa ili uende kushiriki kulia kwenye msiba. Mnatoa kadi? Yaani akifariki mtu mnatoa kadi kwa ajili ya wale watakao kuja kwenye msiba? Mnionyeshe kama leo kama huwa mnafanya. Au kukabiliana na majanga, limetoka janga, au hata muko sijui mashambani huko, simba kafika kwenye jumuiya huko, unaweza ukatoa kadi kwa wale watakao kuja kukusaidia. Hivi kwa kukabiliana na majanga mbalimbali kama ilivyo katika matukio ya sherehe. Sherehe kama nini? Ndoa. Ndoa hampatiani kadi eti? Hakuna kadi mnazopatiana kwenye ndoa? Zimo. Komunyo ya kwanza, kipaimara. Ya, hata usipotoa kadi, maana kadi au unaenda kualika kabisa lo njoo, na hiyo nadhani ni zito kuliko kadi yenyewe. Daraja takatifu siku hizi, ushemasi, upadre, uaskofu, hakuna tu kadi kadi tunajitokeza. Vipi nadhiri za watawa hawa nao tusiwaacheache na maisha ya wakfu? Siku hizi hawaaliki aliki, si lazima walete kadi, lakini bila shaka kadi zinatoka. Lakini tukifariki hata katika jumuiya hizi tunaalika? Si hapana. Sasa ndiyo hivyo ndugu zangu, inawezekana wale Waisraeli, wale Wayahudi 9, ugonjwa wa ukoma uliounganisha na wengine, kama sisi tunavyounganishwa na sherehe na mambo ya furaha. Mambo ya uchungu ndiyo yanayosema ukweli kama kweli tunaungana pamoja. Kwa hiyo katika uchungu, katika matatizo, katika mahitaji, wote tunakaa pamoja, kama inavyoonekana pia sisi katika misiba. Sasa nilikuwa nadhani ndugu zangu, kuna watu wangapi wameahirisha toka tuanze, toka ifike korona sasa, toka mwaka jana, wangapi walikuwa wanaahirisha kufunga ndoa? Siku hizi nimesikia mmeanza kutangaza sasa ndoa. Si mlikuwa mmesimama kabisa mnangoja itoke ili kusudi mfanye sherehe? Sasa nimeona mmeanza, yaani mkazane tu, Na sasa nadhani mmechelewa kwa sababu visherehe vitakuweko weko. Kipindi kile ungeweza ukapenya kiharaka, kirahisi. Tunaposali na kumshukuru Mungu kwa utume wa Radio Maria Tanzania miaka 25, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa miaka 57 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu. Ndugu zangu, Bikira Maria ni muombezi wa taifa letu la Tanzania, kama tulivyopewa na mtakatifu sasa Baba Mtakatifu Yohane wa 23. Kwa maombezi yake Mungu atujalie amani, Mungu atujalie upendo, na Mungu atujalie mshikamano wa taifa letu la Tanzania. Tuwaombee viongozi wetu ili kusudi tusiwasumbue kwa mgawanyiko wa aina yoyote, ili kusudi kweli waweze kukumbatia muungano wetu huu, tuweze tukaishi maisha ya umoja na kukua kama tulivyokuwa kufika sasa, kuwa taifa kubwa huru ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 57 iendelee kuzaa matunda mema. Tuwaombee ili kusudi basi chote wanachokitenda na mahangaiko yao yote wajaribu kwenda na haya ambayo tunawaombea sisi, ili kusudi waendelee kweli kutushika mkono katika taifa letu la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tutaendelea kusali hata leo, tutasali sala ile ambayo ya kuombea Tanzania kama tulivyopewa na kanisa zima la Mungu, na sisi tukasali kama taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi tutaingiza katika maombi yetu na siku ya leo na kusali mbele ya Mungu katika sherehe hizi mbili ambazo kweli zimekutana pamoja, ziweze zikazaa matunda kwa kutuletea umoja, amani, upendo na mshikamano wa kweli wa kila moja, mshikamano wa nafsi yako, mshikamano na wenzako katika familia yako, mshikamano katika mikoa yenu, katika taifa letu na taifa lote kwa ujumla, na vivyo hivyo mshikamano katika kanisa la Tanzania katika yote, kama tunavyoweza tukaenda kwa pamoja, na Mungu ashukuriwe sana. Asante sana Mungu kwa jubilei yetu ya miaka 25 ya kanisa la Tanzania kwa kupitia redio, chombo cha Radio Maria Tanzania, na asante sana Mungu kwa kupitia maombezi ya Bikira Maria kwa ajili ya mshikamano wa taifa letu, umoja, amani na upendo wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo.